Kubwa la kuwaleta watu hapa ni kwa ajili ya ni Biashara Club ambao ni tunasema Biashara Clinic, kuwa tuna diagnosis, tunazungumzia biashara in a wide range, kwa maana ya tunakutana na wateja wa kila sekta tofauti, na kila sekta tunaweza kuwasikiliza na kuwapa solution ya nini wafanye way forward. Na hapa walipo sisi KCB tunasema tunataka tukue na wateja wetu, kuwa alipokuwepo hapa mwakani aweze kuona tofauti. Kwa lengo ya Biashara Club ni kuweza kuwarahisishia kutengeneza platform ya wao kupata urahisi. Na ndio maana awali niliweza kuzungumza kuwa mteja anapata access ya kukutana na mwenye kiwanda, sio mtu wa kati. Wenye viwanda ambao wako China, wako nchi nyingine, unakutana naye direct, sio unapitia kwa mtu wa kati. Vile vile tunakupa solution. Je, solution unahitaji kitu gani? Labda unahitaji hela kwa ajili ya biashara hiyo. Sisi tunakupa urahisi wa nini ufanye. Hapa kuna watu wanazungumzia kuhusu kodi, ulipe kodi vipi ili wewe usipate changamoto. Vile vile ujipange vipi ili uweze kupata access ya kupata credit facility, kwa sababu mikopo haitolewi tu, ina taratibu. Kwa hiyo tuna take through taratibu. Vile vile hapa mtakutana na wanunuzi wa bidhaa zako, na wewe unaweza ukajua soko lako uli widen vipi. Kwa mfano kwa Mwanza, hatuzungumzii Mwanza mjini, tunazungumzia kuna Kahama, kuna watu kutoka Geita, kuna watu kutoka Simiyu. Yote ni platform ya kuweza kupata huduma. Ndio maana lengo sahihi ya Biashara Club. Kwetu sisi tunakuwa tumefanikiwa kwa sababu tunaangalia mwaka jana tulipofanya, tuliona utofauti na mwaka huu kuna utofauti pia. Sasa sisi tutawapa access ya wao kwenda huko kwa sababu tuna China trip, kuna trip za China ambazo tunaziandaa. Wale tutakaozungumza nao wataweza kuqualify kwenda huko. Vile vile tuna watu timu ya ma RM kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza zaidi ya 10. Specifically wao wamekuja hapa kuweza kuzungumza na kila mteja, kuangalia wanaweza kumsaidia wapi na ni nini na wafanyaje. Kwa hao watu wako dedicated, wako hapa standby kwa ajili ya kudiagnosis matatizo. Ndio maana tunasema ni Biashara Clinic. Kwa madaktari wote wa biashara wako hapa. So far kuna namba ya watu ni kubwa kweli, kwa sababu our target client ilikuwa ni watu 250, lakini tuko over and above that. Na tumeweza kufanya tu kwa muda mfupi ambao kama tungejiandaa kwa muda mrefu it means tungepata watu zaidi ya hapo. Lakini watu wanazidi kuja, watu wamepokelewa na watu wanahudumiwa. Sisi tumetarget decision makers, na decision makers ni 100% wako hapa na wameweza kuzungumza na tutaendelea kuwasikiliza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wateja wetu ambao wametenga muda, japokuwa ni asubuhi, wameweza kuhold biashara zao na wamekuwepo hapa, wako na sisi na bado tunaendelea.
Mkuu wa kitengo cha masoko, mahusiano na mawasiliano wa KCB Bank, natokea makao makuu Dar es Salaam. Tunafanya event ya Biashara Club leo. Hii ni club ya wafanyabiashara wadogo na wakati ambao tumekuwa nayo kwa miaka mingi sasa, na kila mwaka huwa tunafanya event kama hizi ili kuwapa nafasi ama fursa wafanyabiashara ambao ni wateja wetu, lakini pia na wale ambao sio wateja wetu tunawakaribisha sana waje wajiunge kwanza na KCB Bank, lakini pia wajiunge na Biashara Club kwa sababu Biashara Club ni membership, lazima uingie uwe member. Ukishakuwa member, sisi tunaanza kukutengenezea product ama bidhaa ambazo zinaendana na biashara yako. Tunaangalia tunafanya biashara gani, tunatengenezea bidhaa za benki ambazo zinaendana nazo. Hata wanapokuja kwenye mikopo, kuna namna ambayo tunawaangalia wao tofauti na mfanyabiashara mwingine tu yeyote. Kwa hiyo kwa hizi event kwanza, kwa nini hii Biashara Club? Hii Biashara Club tumeanzisha ili kutengeneza fursa au kuwaonyesha fursa wafanyabiashara wetu, fursa ambazo ziko ndani ya nchi, fursa ambazo ziko nje ya nchi. Tuangalie kwa mfano wafanyabiashara wale ambao wanatoa vitu vyao kutoka nje ya nchi, na ukiangalia kwa ukubwa wafanyabiashara walio wengi hapa nchini vitu vyao vinatoka nje, iwe ni vitu wale wanaofanya trading wanaenda kununua bidhaa wanakuja kuziuza, ni wale ambao wanahitaji mashine za kuja kutengenezea bidhaa hapa, kwa maana kwamba kuboresha viwanda vyao ambao wanavyo tayari. Wote hawa fursa zao ziko nje ya nchi. Sasa sisi kwa upande wa nje ya nchi, fursa ya nje ya nchi tunawapeleka yule anayenunua bidhaa aende akanunue bidhaa kutoka kiwandani, sio aende akanunue bidhaa kwa mtu tayari ambaye ameshachukua kiwandani, yeye anauza na ameweka faida yake. Kwa hiyo anaenda kiwandani. Faida yeye kwenda kiwandani ni kwamba atainunua kwa bei nzuri nafuu kushinda ambayo angenunua kwa mtu mwingine. Lakini faida ya pili, anajuana na mwenye kiwanda. Kwa hiyo akitaka tena bidhaa atapata bidhaa kirahisi, na kama ni mashine Akihitaji utengenezaji wa mashine hiyo, atapata spare parts za mashine hiyo ambazo zinatoka kwenye kiwanda hicho hicho na kwa bei nzuri na kwa haraka zaidi, kwa sababu tayari anafanana nayo. Lakini pia inampunguzia mtu muda pia, kwa sababu muda wa mtu alete, uende kwenye duka lake ukanunue, ufanye vitu kama hivyo. Kama wewe unajua siku hizi teknolojia sasa hivi, baada ya wewe kwenda kule, huna haja ya kwenda kila wakati kila wakati, unaweza kukaa hapa hapo ukaagiza vitu vyako